Wanaingia Miss Lucy Charles pamoja na viongozi wa bodi ya filamu katika siku hii yake ya kuzaliwa. Karibu sana Miss Lucy Charles, na wageni waalikwa wanakusubiria wewe, kama unavyoona wamekupokea kwa makofi. Karibu sana, karibu ukae ujumuike nao. Haya, tunaweza tukakaa sasa kwa sababu mwenyeji wetu tayari ameshafika, na bila kupoteza muda ningependa tuanze na utambulisho. Ningeomba kiongozi wa chama cha walemavu kama yuko hapa kwa siku ya leo au mwakilishi wake, basi aje tufanye utambulisho kwa sababu tuko pia nje ya wakati. Karibu sana.
Habarini za mchana. Ndugu yetu kipenzi chetu Bi Lucy Charles ambaye ndio mwenyeji wetu tutaita hapa na wadau wengine mbalimbali ambao mmehudhuria hapa, naomba nitoe utambulisho wa tuliopo hapa ambao tumebahatika kuwepo siku ya leo. Kwa jina anaitwa Hamadi Kombole.
Kwa kuweza kutujalia afya na kuweza kukutana siku ya leo. Maana ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo leo namshukuru sana Mungu nimeweza kutimiza, ingawa ni kwa udogo, lakini nina furaha sana, siwezi hata kuelezea ni jinsi gani nilivyo na furaha. Pia napenda kumshukuru mwenyekiti Mzee Hamzo kwa kuweza kunipokea, kwa kuweza kunisikiliza na kunielewa na kuweza kuniruhusu kuja kufanya kitu kama hichi na wapendwa wangu. Asanteni sana.
Mimi ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania na niko hapa kwa ajili ya kumsapoti yeye nia yake, lakini kikubwa na mimi niliona ni fursa kuja kukutana na nyinyi na kupata wasaa wa kubadilishana mawazo kidogo na tuone tunaweza vipi kushirikiana kwa siku za usoni. Kwa hiyo niliona ni nafasi nzuri sana.
Tunajiona kabisa kwamba, na bahati nzuri kwamba ndugu zetu wenye ulemavu pia wana vipaji katika upande wa filamu. Kwa hiyo sisi wao kuwa katika jamii hii ya filamu ni nafasi si kwao tu, lakini hata kwa upande wetu kuweza kuigiza zile characters ambazo zina watu wenye ulemavu kuliko kuchukua mtu mzima alafu akaigiza ule ulemavu. Kwa hiyo ni sababu nyingine kubwa ambayo imenifanya nione kwamba kuna umuhimu wa kufika hapa na kusapoti hii shughuli. Katika familia za Kitanzania, ukiangalia kwa mbali sana, utakuta kila familia au kila ukoo haitakosekana mtu mwenye ulemavu fulani, ama wa kusikia au wa uoni au wa viungo. Zipo. Kwa hiyo jamii hii ya watu wenye ulemavu ni sehemu ya Watanzania, ni sehemu yetu. Tunaishi na nyie, tunaishi nao na tunafanya shughuli zetu pamoja tukiwa na nyie. Kwa hiyo hakuna sababu ya kugawanyika, ya kuweka kundi hili huko na kundi hili huko.
Happy birthday kwa ajili ya Miss Lucy Charles.
Kabla ya kuimba, naomba nizungumze vitu vichache tu kuhusiana na siku yangu ya leo ya birthday. Mara nyingi nimekuwa na utaratibu wa kwenda kusherehekea na watu wenye uhitaji, sio mara yangu ya kwanza. Mnanisikia maana sauti? Mnanisikia eh? Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa na utaratibu wa kwenda kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na watu ambao wenye uhitaji, na imekuwa kawaida kwangu, sababu sioni sababu ya kwenda kusherehekea na watu ambao tayari wako vizuri. Nikaona huwa nakumbuka kundi ambalo linasahaulika. Lakini pia kwenye kusaidia kwa kidogo nilicho nacho, hii inatokana na mimi kukulia katika mazingira.
Ngumu sana. Nimekuwa kwa tabu sana toka nikiwa mdogo, sababu baba na mama walitengana, kwa hiyo bibi ndo akawa anatuhudumia kwa kila kitu. Niliushuhudia upendo wa majirani zetu, nilishuhudia baraka za watu waliokuwa wanatuzunguka. Kwa hiyo jinsi ambavyo nilivyokuwa najisikia, jinsi ambavyo nilikuwa naumia tukikosa chakula, saa ingine tunakosa mafuta ya kujipaka, saa ingine tunakosa uniform. Ilikuwa inaniumiza sana, nikasema kwamba lazima nitakapokuwa mkubwa nitahakikisha nafanya vizuri ili nije nisaidie watu, ili nije nitengeneze tabasamu sehemu ambayo inaonekana kumekosekana tabasamu. Ni ngumu sana watu kunielewa, sababu toka nimeanza watu wanaona kama vile natumia pesa vibaya. Hata familia yangu kuna wakati inasema, kwa nini unakuwa unafanya hivyo mwenyewe hata hujafanikiwa? Kwa nini unakuwa kila kitu unachokipata kidogo unapeleka sehemu? Yaani tukawa kama tuna misunderstanding kwenye familia. Lakini bado ile passion ninayo.
Pole sana.
Nikafikiria nifanye kitu gani? Ndo nikaja na wazo hili la Tabasamu na Lucy Charles. Kwa hiyo nikafikiria kwamba nikianzisha hii foundation itaweza kuwafikia watu wengi sana wenye uhitaji. Lakini pia itanirahisishia pia kuweza kutengeneza ndoto kubwa za watu zikatimia, sababu mimi peke yangu siwezi. Na nikitazama watu wengi kwenye jamii wana uhitaji mkubwa, lakini watu wengi ambao wanaweza kuwasaidia hawapati fursa ya kufahamu kwamba nani ana uhitaji, kutokana na kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwaunganisha. Kwa hiyo kuna daraja pale katikati. Kwa hiyo nikafikiria nifanye jambo gani ili mimi nitumike daraja. Naweza nisiwe kwa watu wote, lakini naamini kwenye 10 akitabasamu mmoja, sababu yangu mimi Lucy, sio kwa sababu ya pesa yangu mfukoni, lakini kwa sababu nimemuunganisha na mtu ambaye ana uhitaji, ambaye ana uhitaji wa kusaidia. Maana unaweza kuwa na pesa na usihitaji kusaidia, akamsaidia na kutimiza ndoto zake. Naamini duniani tutaishi kwa furaha, naamini watu wengi tutafanikiwa, naamini pia hata watu wataishi bila stress, watu watapunguza kufanya vitu vya ambavyo viko kinyume na sheria zetu. Lakini pia hii itawapa fursa hata kundi ambalo wana ulemavu kuonekana kwamba hawawezi, sababu kama tukiwawezesha, hii itasaidia kuonekana kwamba hata wao wanaweza kufanya kitu kikubwa sana kama tukiwashika mkono na kuwaamini. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini pia jamani, it's my birthday today. Naomba hata mniimbie. Asanteni.
Wanasema kila mtu ana historia ya maisha yake, na Lucy ameamua kushare na sisi historia yake. Hivyo basi, kabla haujakata, kwa sababu nimemuita hapa mbele kwa ajili ya kuimba, si ndio? Haya, huyu ndiye atakayewawakilisha wenzio wote kwa ajili ya kukuimbia wewe happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dada Lucy. Happy birthday to you.
Thank you. Asante.
Haya, tunaomba tusimame wakati anakata keki tafadhali, kwa heshima yake. Utawasha mwenyewe. Tuimbe basi wote. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Lucy. Happy birthday to you. Makofi kwake.
Okay, watashirikiana kukata cake namna hiyo, na tunaomba mwakilishi au kiongozi achague watu wa kuwakilisha kula cake watakaolishwa hapa na birthday girl, alafu tutaendelea na tukio linalofuata. Mwakilishi kiongozi wa watu wa wenye ulemavu, ndugu zetu wa leo, wageni waalikwa, tunaomba ufike hapa kwa ajili ya kula keki kwa niaba. Tunaombeni tukae tafadhali. Kiongozi, tunaomba utuchagulie wa kula keki.
Kubwa sana.
Kinywaji gani? Pepsi, Mirinda.
Hiyo mchupa kwa Mirinda sana. You have band.
Kwa bila nembo hapo. Hata mlemavu uli. Bila nembo hata mlemavu uli. Bila hata huyo karibia kufa.